Wa uhai mpaka kufikia sasa hivi mwana Simba yuko tayari kumuona Elie Mpanzu anafanya nini. Na mimi niseme kwamba kitu kimoja, mara nyingi mimi huwa nina imani na Wakongomani. Wachezaji
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
kokote peleka habari hizi ziwafikie taarifa Sanga, tafadhali na kuomba kawaambie taarifa tulizonazo, na waomba viongozi wa Yanga kuanzia sasa hivi kuna kitu mnatakiwa mkijue. Hawa watoto wa ubaya ubwela wamedhamiria kweli kuhakikisha wanatuangamiza sisi. Na taarifa nyingi ambazo nitakupeni sasa hivi. Hawa watoto wamedhamiria kuhakikisha sisi hatuchukui ubingwa mara 4 mfululizo kutokana na uwezo wa quality ya timu yetu. Wanataka kubishana na quality iliyopo. Ndio maana unaweza ukaona Dube alifanyiwa vitendo vya ajabu. Lakini sasa hivi Dube ameamka. Mpaka sasa hivi Dube angekuwa na goli hata 20. Lakini kutokana na vitendo vya hovyo walivyomfanyia, tunashukuru Mungu kaweza kumtoa Dube. Nataka niwaambie, tunaomba tafadhali viongozi, andaeni namna ya kuilinda timu. Timu yetu imevamiwa. Kuna watu wameandaliwa kwa ajili ya kutukwamisha, na nitoe angalizo hili, nalitaja live. Watu wa kutoka Magomeni, tawi lile la Magomeni wanajijua, Magomeni Mikumi, lile tawi tayari limeandaa watu ambao watakuwa wanakuja kwenye timu yetu tukiwa tunacheza kama kesho Tanzania Prisons, wapo watakuja uwanjani.
Kwamba ni watu ambao wameandaliwa.
Wana waganga, mimi nakwambia. Wapo waganga watatu wametoka Kigoma, taarifa zao mimi ninazo. Umeelewa? Kigoma ndo nyumbani, taarifa zao ninazo. Wameandaa waganga watatu na hata mechi ya juzi walikuwepo pale, lakini walizidiwa kete. Wale wapo kwa ajili ya kuhakikisha Yanga inafeli, aidha ipate sare aidha ifungwe. Kwa hiyo wewe mechi ambayo haikuhusu njoo na matunguli yako, lakini sisi tutasimama imara kuhakikisha wewe unafeli na matunguli yako. Wale wameandaa waganga, wamewatoa Kigoma, wamewaleta hapa na wanawalipa kila kitu, mpaka bodaboda wao mimi namjua, anayeagizwa kuleta kila kitu mimi namjua. Kwa hiyo nawafahamu michezo wanayocheza. Hii michezo mnayoicheza sisi na sisi ni wakubwa wenzenu, tunaijua. Na kupeni onyo kwa mara ya kwanza, na kupeni onyo kwa mara ya mwisho. Mtakwenda kuumia vibaya. Utajikuta una mitende iliyojaa, utajikuta wewe unakwenda Mirembe kwa kuvamia shughuli ambayo sio yako. Kawarogee Simba wapate ushindi, kawalinde wachezaji wako, achana na timu yetu, haikuhusu. Taarifa zenu ninazo.
Kizinga, tumalizie na swali la mwisho ndugu yangu. Unafikiri tena kesho ni siku ambayo Prince Dube tena huenda akaingia kambani mara nyingine? Kwamba watu wengine wanasema kwamba Dube magoli aliyofunga ni magoli ya hadi ya ombewe. Maneno yameendelea kuwa mengi sana. Kama kweli kesho tena mnashuka dimbani, huenda kweli Prince Dube ni siku yake tena kuwa mwendelezo mzuri tena wa kufunga.
Kwanza niwaambie wana Yanga wote popote ulipo, yule Prince Dube ambaye tulikuwa tunamjua sisi, Prince Dube ambaye aligombewa na watu kibao, kuna watu wanaotoka mtaa wa pili walimtaka kwa mkopo akakataa. Kule kule alikokuwa Dube kwa matajiri kule amekimbia baada ya kuona yeye anapangiwa cha kufanya. Hawataki wamuone Dube anawafunga majirani, walikuwa hawataki mtu na shoga yake. Kwa hiyo Dube akatoka, wakaamua kumfanyia hayo waliomfanyia. Nataka nikwambie wewe mwana Yanga popote ulipo, Prince Dube amezaliwa upya. Dube unayemfahamu wewe ndio huyu unayemuona ambaye ametia hat-trick. Kama sio kufanyiwa mazingizumu, Dube angekuwa na goli 10. Eh bwana, nimefurahi kuona katika ile first 11 naye Elie Mpanzu yumo. Safi sana, aenda akakionyesha sasa kile ambacho wana Simba na wana mpira walichokuwa wanakitaji na wanakitegemea. Kwa yule aliyejaliwa uhai mpaka kufikia sasa hivi mwana Simba yuko tayari kumuona Elie Mpanzu anafanya nini. Na mimi niseme kwamba kitu kimoja, mara nyingi mimi huwa nina imani na Wakongomani. Wachezaji kwamba wameoza. Huyu anashindwa kuelewa kitu kimoja. Ni kwamba mabeki wetu walikuwa wanafanya kazi nzuri sana. Umeweza kuona ni kiasi gani kumekuwa kuna umoja umefanyika pale. Mara nyingi siku zote akiwepo Dickson Job, akiwepo na Baka, inakuwa ina combination moja nzuri sana. Wamefanya kazi nzuri, ni mistake kidogo imetokea kwa goalkeeper wetu, imepigwa mbali, ameruhusu goli. Mimi niseme kitu kimoja, makosa kama hayo yanatokea kwa makipa wote, na ndio maana unaweza ukamwona Pin-Pin Camara alifanya assist tarehe 19. Alitoa mpira yeye baada ya kupigiwa na Chama, akampa Max mpira, Max naye akampa Kijili, Kijili akajiweka. Hivyo vitu vinatokea. Umemwona wewe mwenyewe Pin-Pin Camara alitungunyuliwa hapa na Coast goli 2. Kwa hiyo hizo zinatokea kwa golikipa yoyote anafungwa. Mimi niseme kitu kimoja. Kwangu mimi binafsi nimeridhika na timu yangu na performance niliyoiona. Yanga hii inapiga pasi takriban milioni 800. Umeweza kuona katikati pale inachukuliwa mali na pelekwa huku. Na nimpongeze German Machine.
Bonge moja la kocha.
Ile gusa achia twende kwao imeanza.
Gusa achia twende kwao imeanza. Unaweza ukamuona Pin Pin, unaweza ukamuona, sikiliza basi.
Umeona? Pin pin kamera. Malizia. Malizia.
Unaweza ukamuona German Machine namna gani amekuja na utofauti. Kwanza anawaamini vijana wetu. Umeweza kumuona Shua Boy anachukua nafasi, haukutegemea kumuona Kibwana Shomari anacheza dakika zote 90.
Kibwana Shomari.
Umeelewa bwana? Kwa kiwango kikubwa amefanya vizuri. Unamuona takriban nani huyu Faridi Musa. Yaani ndo tunavyotaka sisi wa Tanzania kwamba uwape na nafasi na wachezaji wengine waliokuwa benchi ili waonyeshe kile walichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwangu mimi nasema German Machine ni mtu ambaye atatufikisha mbali kwa sababu ni kocha ambaye anatoa nafasi kwa kila mtu anayefanya vizuri na anayejituma uwanjani. Big up sana kwake. Na mimi niseme kitu kimoja, gari la Yanga limewaka.
Gari la Yanga Kizinga
Watanzania, wana Yanga wote tegemeeni kuona sasa Yanga inarudi pale kwenye kiti kwa sababu ya ubora uliokuwa nao.
Sasa Kizinga na Mandala, wewe Mandala unasema Simba imewaka, Kizinga anasema Yanga imewaka, mbio za ubingwa zipo.
Hamna bwana. Nisikilize, hebu kwanza nisikilize. Nisikilize kwanza, nisikilize. Leo Mashujaa kipindi wanacheza mpira. Ama bwana akipata goli lao la mchungaji, maana ile goli sio la Dube. Wakipata goli la mchungaji, wale watoto akirudisha. Wakipata goli la mchungaji, watoto akirudisha. Wale watoto wakaja wakakumbuka, wakaangalia jezi waliovaa. Ukiangalia jezi waliovaa wale watoto hapa kuna nembo.
imeandikwaje?
Sio GSM, kuna nembo tumekaa hapa kinywaji.
Tena kwa
Hatuitaja, hatujarudi.
GSM umerudi kule.
Hatujarudi. Ila watoto wale wamekumbuka fadhila. Walikuwa wanataka kufanya ukatili hapa leo. Ukatili mkubwa wanataka kufanya. Ila
Kizinga, kumbe zile timu mnazozizamini.
maneno ya
Ngoja
ukatili.
GSM amerudi sasa.
sikiliza nikwambie. Huyu analeta porojo, lakini mimi sasa hivi nipo katika kuzungumzia mpira kwa sababu tayari nimeshapewa cheti cha ukocha na cha uchambuzi. Yaani mimi ni kocha na ni mchambuzi. Sasa hivi mimi nipo kwa ajili ya kuchambua mpira. Ndio maana unaweza ukaona ni kiasi gani najaribu kuchambua mpira kwa namna ambavyo unavyokwenda. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Good performance imeonekana. Yanga hii haikuwa na kiwango bora kama hichi. Yanga hii ilikuwa iko low fitness. Ilikuwa na fitness ambayo iko chini. Lakini sasa hivi baada ya uongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans kutuongezea kocha wa fitness, kocha ambaye mwenye uwezo mkubwa, kocha ambaye ana uwezo wa kupanda mpaka nguzo za TANESCO. Yaani ni kocha ambaye amejaliwa kila kitu.
Fitness inaonekana
Fitness imeonekana, unaweza ukaona baada ya game kumalizika, umemwona kabisa kocha anarudia tena mazoezi. Anawaambia mimi sijaridhika, nataka muendelee na mazoezi uwanjani. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, dakika 90 zimemalizika, watu wanaendelea na mazoezi huko.
Nikuulize swali Kizinga.
Tulia kwanza bado.
Kuna swali nataka nikuulize.
Achana, utaniuliza baadaye unanipoteza.
Hapa hapa.
Watanzania wanahitaji uchambuzi uliotukuka.
Hapa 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 hapa.
Niulize unasemaje?
Wewe unasema umeongeza ubora fitness, si ndio?
Yeah.
Wewe unasema tuongelee mpira sasa.
Yeah.
Mimi ninavyojua mimi mpira ulivyo.
Ni swali au ni maelezo?
Yaani swali na maelezo.
Niulize basi haraka. Uliza.
Swali na maelezo. Watakuwa ukosolewe, sio unaongea tu hapa.
Uliza.
Timu inaruhusu inashinda goli 3, inaruhusu goli 2. Kitaalamu sasa hapo. Twende kiukocha. Timu inapata goli 3, alafu mfungaji ni mmoja, alafu inaruhusu goli 2 kwa mechi moja.
Safi sana.
Kitaalamu imekaje?
Kizinga, malizia malizia.
Anataka nimalizia kusema kwamba swali lake kitaalamu anataka kujua. Na ndio maana tukawa na striker. Striker maana yake ni mtu ambaye atengenezewe nafasi aweze kufunga. Prince Dube ni striker ambaye tulimleta kwa lengo moja tu la kufunga. Mimi kama shabiki na mchambuzi naweza nikasema hivyo. Kumbuka tu wakati Kia Azizi Stefan akiwa safarini aliulizwa na moja kati ya watu wa Yanga na Privadinho kwamba bwana unasemaje sasa kuelekea kufunga tena kwa msimu ujao? Akasema usinitegemee kwa sababu kuna mwana wa mfalme tayari ameletwa kwa ajili ya kufunga. Kama Kia Azizi Stefano anayecheza mpira akasema amekuja kwa ajili ya kufunga Prince Dube, mimi nani nikatae? Unaweza ukasema kitu kimoja, Watanzania mna macho, mna masikio, mnasikia. Kaeni mkijua kwamba Prince Dube kwa wote wanaotoka Kongo ni wachache sana ambao wakija hapa wakuonyeshi kitu. Mimi na imani naye anaweza kawaonyesha kitu ambacho walitarajia wanasimba kukiona, atawasaidia.
bwana. Sawa, tumepiga sana stori nyingi za kimichezo ndugu yangu Kizinga JR. Shukrani sana kwa time yako, tutakutana kesho pale KMC Stadium mbele ya wana Super, wale ni mafande wa jela jela wale.
Asante Tanzania Prison. Tanzania Prison. Mimi niseme kitu kimoja. Mimi nikushukuru sana na niwaambie hili tu wana Yanga. Popote ulipo, Yanga yetu imerudi kwenye njia, japokuwa ni bado mambo madogo, lakini imerudi. Imetoka kwenye mikono ya mashetani, majini yametoka, mganga wao yuko hoi. Nachokuambia kitu kimoja, kwa kudhihirisha hili lililofanyika, furaha tuliyokuwa nao wana Yanga, tawi la Yanga Makumbusho, sisi watoto wa Engineer Hersi, kuanzia kesho siku ya Jumapili tutakuwa katika viwanja vya Bora pale Kijitonyama kwa lengo la kupeleka zawadi kwa watoto yatima. Tumeandaa madaftari na peni na kila kitu kwa lengo la kwenda kuwapa watoto yatima na kumshukuru sasa Mwenyezi Mungu kwa kumjalia Dube sasa majini amemtoka, yuko safi na salama, anaenda kufunga.
Dube amefunga, tumeshukuru, tunakwenda kupeleka sadaka na zawadi pale. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mwana Yanga njoo tukajoin pale na watoto yatima, tushirikiane na watu wanaitwa Aba Sports kwa ajili ya lengo la kufanyaje? Kwa ajili ya lengo la kutoa sadaka kuwapa watoto yatima. Dube amefunga, kwa nini?